Vile ambavyo unaweza kuifanya siku yako ama wiki yako yote vizuri kwa ujumla. Unapoamka asubuhi, jiweke sawa. Badala kuanza kuangalia message ama kuwasha bando, kwa sababu watu wengi siku hizi tukiamka tu ila asubuhi unaanza kucheck simu. Sikia nikwambie, hauwezi kuimaster, hauwezi kuilinda siku yako vizuri kama ukiamka tunaanza kuingiza vitu vingine kichwani ambavyo ni nje ya malengo yako. Jambo la msingi, ukiamka anza kuiangalia siku yako kwanza, jinsi ilivyokaa, plani zako jinsi zilivyo na nini unakwenda kufanya hapo awali, hapo baadaye au hatua inayofuata. Na ukishafika hatua hii hapo, chukua maji yako mazuri, ingia bafuni kabla hujagusa simu yako yoyote, kabla hujawasha simu, ingia bafuni, fanya usafi wakati unaoga, unafikiria mambo yako ya msingi ambayo unakwenda kuifanya katika siku nzima. Siku yako yote unakuwa unaiona kichwani. Utatoka utafanya kitu cha kwanza, utatoka utafanya kitu cha pili, utatoka utafanya kitu cha tatu, utatoka utafanya kitu cha nne. Wakati unafanya hivyo, wakati mwingine unaweza ukatumia ukawa unaoga wakati huo unazungumza. Kama ni kwa maji ya shawa, fungua maji yako, oga, ione siku yako, ifeel vizuri, tabasamu vizuri, ili unapokuja kutoka nje hivyo unakuwa tayari kichwa chako kimeshakuwa vizuri. Hata kama mtu ataweka malengo na maneno yake hapo katikati, hawezi kukuchanganya kwa sababu tayari siku yako na programu yako itakuwa inaenda sawa sawa. Watu wengi ambao wanashindwa kuilinda siku yao na mipango yao ni wale ambao wakiamka anaanza kuingiza vitu ambavyo havikuwepo kwenye mpangilio. Kwa hiyo utashangaa mtu anakaa mpaka saa 3 hajajua anakwenda kufanya nini kwa siku nzima. Lakini kitu cha msingi hicho, ukiamka mapema, hiyo ndio inaweza ikakufanya ikakulinda wewe kuhakikisha unalinda siku yako yote na programu zake zote ambavyo zinakwenda kuwa. Asante sana.